Rahmani Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Tunaanza kuieleza Suratul Falaq. Kwanza sura hizi Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi, qul huwallahu, ni sura ambazo kwamba ziko na ikhtilafu katika sehemu ambayo zimeteremshwa. Baadhi ya mufassiruna wanasema sura hizi zimeteremshwa Maka, wakiwa kina Ikrima masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya mufassiruna wengine wa Qur'ani wamesema kuwa sura hizi tatu zimeteremshwa Madina. Sasa katika kanuni na elimu ya usuli ya upokezi wa hadithi, kuna vitu vingi husemwa ndani ya hadithi kwa kupokea riwaya za vitu fulani vimeteremshwa mahali fulani au vimezungumzwa kitu fulani. Kwa mfano, waweza ukasikia kaulu rajih ya wanachuoni, hizi sura zimeteremka Madina, kwa kauli rajih, yani kauli yenye nguvu. Waweza kusikia kauli jumhur, yani jumhuri maanake yani ni wanachuoni wengi waliotafsiri Qur'ani wamepokea kuwa sura hizi tatu zimeteremka Maka. Sasa ipi ni sawa na ipi siyo sawa? Hiyo Allahu wa rasuluhu a'lam. Ni kila mmoja ambaye kwamba anamtegemea yule mwanachuoni ambaye kwamba yeye ndo anamfahamu zaidi, basi atachukua riwaya yake. Sasa kimimi nachukua riwaya ya Ibn Mas'ud na Ibn Abbas, hawa wawili kama sikosei, hasa Ibn Mas'ud amesema sura hizi tatu zimeteremsha ndani ya mji wa Madina, na huyu Ibn Mas'ud katika mashafu yake na mashafu ya Sayyidina Ali ndiyo waliokubali ya kuwa hizi muawadhataini na Suratul Ikhlasi siyo sura katika Qur'ani, kwa dalili zao wamezitoa. Kwa mfano Ibn Mas'ud, dalili ambapo kwamba anaizungumzia ya kuwa sura hizi zimeteremka Madina ni dalili ambazo kwamba ziko wazi. Dalili ya kwanza ni kuwa kiliyotendeka hapa ni uchawi, na aliyotenda uchawi ni Yahudi aliyekuwa akiitwa Lubaid ibn al-Asam. Watu wote wanajua kuwa mji wa Maka na mji wa Madina, mahali palipokuwa wakiishi Mayahudi ni Madina. Hiyo ni dalili yake ya kwanza. Dalili ya pili ya kuwa anasema Ibn Mas'ud hizi sura hizi zimeteremka Madina ni kuwa ile Biru Dharwan iko Madina, haiko Maka. Kile kisima ambacho kwamba kilipatikana hizi nyele na kichanio cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kisima kiliotajwa cha Banu Dharwan. Hawa watu asili yao ni Madina na walikuwa sana Madina. Fahamu? Kwa hivyo hizi ni katika baadhi ya dalili. Ibn Mas'ud anasema kuwa hizi muawadhataini na Suratul Ikhlas ni sura ambazo kwamba zimeteremka akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashagura kutoka Maka anaishi Madina. Fahamu? Hilo la kwanza. Pili, sura yoyote katika Qur'ani utaiona pale juu imeandikwa haya maneno mawili, suratun, alafu kama ni Ikhlas, Suratul Fatiha, kama hii sasa ni Suratul Falaq. Sura katika Qur'ani imetajwa kwa matamshi mawili, kuna sura kwa sin na kuna sura kwa swali. Haya ni matamshi mawili ya Kiarabu ambapo kwamba katika makhraji yake yanafanana. Ukisema sura na ukisema na sura, utaona yanatoka sehemu moja, tofauti ni kidogo kwa mbali, mpaka upeleleze zaidi. Maana ya sura kwa sin, maana yake kwa kizungu tunasema ni chapter, yani ni maneno yalianza mahali fulani yakaishia mahali fulani. Kwa Hivyo hii ni chapter, tunasema hii ni Suratul Falaq. Mwanzo wake ni kul a'udhu birabbil falaq, ikaendelea min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Hapo ndio imeishia chapter ya Suratul Falaq. Kwa Qur'ani imetajwa wapi? Kwa Qur'ani imetajwa na ile suratu, kama sikosei, Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu asema suratun anzalnaha. Hiyo sura imeanza hivyo, suratun anzalnaha, yani hii ni chapter ambacho kwamba tumeteremsha, imeanza hapo na mwisho wake imemalizia mwisho wake. Hiyo ndio maana ya sura. Sura waswadi ni kitu ambacho kwamba kina vitu vifuatavyo: kina shepu, kina rangi, kina image, unaweza ukaki-identify. Ndio sura kwa swali. Kwa mfano, mtu mwanadamu au picha ya nyumba ikiwa mahali au picha ya mnyama, mtasema ile ni sura. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa nyumba ambayo kwamba haingii malaika ni nyumba ambayo kwamba fihi sura, ndani yake na picha za wanyama, picha za masanamu, picha za watu. Ndani ya Qur'ani imetajwa, kutajwa kilma hichi imetajwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yusawwirukum fil arham, huwa alladhi yusawwirukum waswadi, yeye Allah ndio ambaye kwamba yuwatengeza nyinyi sura zenu, bodi yenu, shepu yenu ndani ya matumbo ya mama yenu. Hii ni sura. Tukisema Suratul Falaq tunasema hii ni chapter ya Falaq. Sasa ma maana al-falaq? Al-falaq mufassiruna wamefasiri tofauti tofauti. Kuna wengine wamesema ni asubuhi, kuna wengine wamesema ni sehemu katika uwanja wa moto wa naru jahannam, al-falaq. Lakini kauli yenye nguvu na wanachuoni wengi ambao kwamba wamezungumzia wanasema Suratul Falaq, maana al-falaq ni asubuhi. Sasa basi, asubuhi ni ipi? Kwa Qur'ani asubuhi zimetajwa nyingi. Kwa mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri. Wal fajri, alfajiri si asubuhi? Kwanza katika Qur'ani hii asubuhi imeitwa na majina mengi. Mwenyezi Mungu asema a'udhu billahi minash shaitani rajim, was-subhi idha tanaffas, imetajwa kwa jina asubuhi. Hii falaq katika Qur'ani imetajwa, Allah anasema faliqul isbah, faliqul isbah. Faliq ni ismul fa'il ya fi'li falaqa. Kwa hivyo hizi zote ni terminology na ni maneno yametajwa na Qur'ani yanamaanisha asubuhi. Vipi? Hapa nataka mtuelewe, kwa sababu lazima tujue hii asubuhi ndio hii chapter imeanza. Mungu amwambia Mtume, kul, sema ewe Mtume, a'udhu, najilinda, birabbil falaq, kwa Mola wa huyu wa asubuhi. Sasa hii asubuhi na nini? Kwa hivyo lazima ujue hii asubuhi ni ipi. Kwa mfano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka aliweka watu wawili waadhini. Mmoja alikuwa ni Abdullah ibn Umm al-Maktum, ama kama sikosei, yule alikuwa akiadhini adhini ya kwanza, yani tuseme alikuwa akiadhini saa 10. Kwa hivyo ikiadhiniwa saa 10 bi maana alfajiri ishaingia, lakini wana chuoni wanasema ile si alfajiri ya kweli, lakini hatuwezi kusema ni alfajiri ya urongo. Ikiwa si ya kweli, si ya urongo, ni alfajiri saa 10, wengine saa 10, wengine saa 10:30. Ama unaona kalenda ziko tofauti, unaona futari daku mwisho kula saa 10, wengine nasema saa 11 na dakika 18, wengine nasema saa 10:30. Yaani wameweka nyinyi limit, msije mkaingia katika ile asubuhi iliyopendelewa. Umefahamu eh? Mwadhini wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomweka alikuwa ni nani? Bilali ibn Rabah. Huyo alikuwa akiadhini kuanzia saa 11:30 ama saa 11 wakati wao, kama sasa tunasema saa 11:30. Ile ndio ilikuwa kwa alfajiru sadiq, wanaita ni alfajiri ya ukweli, wanifahamu. Lakini kwa hivyo akiadhini Bilal hufai kula, Lakini akiadhini Abdullah ibn Umm Maktum wafaa kula, lakini yote ni alfajiri. Sasa nataka tujue hii alfajiri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amwambia Mtume ajilinde ni ipi? Ukisema alfajiri ni wakati ambao kwamba hufai kula daku wala chakula, ni wakati ambao kwamba hakuna jua lakini kuna mwangaza. Ona wakati ile alfajiri baada ya saa 11 mshaswali, kuna mwangaza tokea, lakini hakuna jua. Ona kweupe, lakini hakuna jua. Fahamu eh? Dalili iko wapi? Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alghaytu alabyadu min alghayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Kilima cha alfajiri kimekuja hapo. Yaani mnaambiwa nyinyi wenye kufunga mule mume mpaka muone kama utaweka ile kanili ya kushonea ile ya kushonea ile pini, wewe utaweza kuiona kwa ule mwangaza wa asubuhi, ndio kaitwa hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhayti alaswad min alfajri, ule weupe ndio waitwa alfajiri. Ndio ile walfajri wa layalin ashri, ile siku ya Idi wapiga takbiri baada ya swala asubuhi. Asubuhi ikiitwa kitu ni asubuhi, huwa hata kama hakuna mwangaza, maadamu asubuhi ishaingia, ile ni asubuhi, imeanza kujitokeza pumzi yake. Ndio Allah akaapa wasubhi idha tanaffas. Tushajua sasa hivi kushadhiniwa ni asubuhi na asubuhi, hata kama kuna mwangaza na watu wanaswali kabla mwangaza hujatokea. Alfalaq, Alfalaq sasa ni kuanzia ile asubuhi ya Abdullahi ibn Maktum, kuanzia saa 10 kamili ndio Mungu akasema faliqul isbah, mpaka ije alfajiri, mpaka jua lianze kutokea. Hiyo yote inaitwa alfalaq. Fahamiana? Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume ajilinde na wakati huo wa saa 10 mpaka alfajiri? Kimimi najua alhamdulillah walillahi minna, na usifikiri ni raha, lakini wallahi lau Mungu atakutia katika majaribio ya haya mambo ya majini, alafu akuonesha wazi wao, utajua kwa nini saa 10 iko hivi, baada ya salati alfajiri iko hivi, na kwa nini Mungu akasema utasimame saa 8 usiku iko hivi. Takuja pole pole tuelezee, kwa sababu Suratu Nasi imeelezea yale mambo, yale magonjwa yanayowapata mwanadamu akifanywa uchafu na majini. Suratul Falaq imeelezea wakati, hakuna ugonjwa, imeelezea wakati. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, ni wakati. Kwa nini? Sasa nisikize vizuri, hii ni kwa Qur'ani, kwa hadithi na elimu ya tiba na kulingana na experience Allah amenipa, na wala sitaki Allah niregeshe tena huko, siko kuzuri. Kwanza, kila sehemu, kila kaunti iko na alfajiri tofauti. Kwa mfano Mombasa sasa hivi ikifika alfajiri ikiadhiniwa huwa ni joto, waweza kuoga na maji baridi. Si twaja msikitini mafeni ya waka, tumeoga na maji baridi na bado tuko site, weza iko joto. Lakini ukienda sehemu kama Nakuru, ukienda kama Nairobi, ukienda nini, huwa kuna baridi. Hata Mombasa kuna miezi mingine asubuhi yake huwa ni baridi, huwezi hata kuoga. Tukubaliana? Sasa hawa majini Mungu amewaumba min salsalin min marijin min nar, wameumbwa na miale ya moto. Sikize vizuri, ndio Mungu anamwambia Mtume, a'udhu bi rabbil falaq. Hiyo wakati kuanzia saa 10 mpaka alfajiri, jilinde na Mwenyezi Mungu. Ndio akaweka zile adhkari sabah. Hawa wanyama ama hawa viumbe wakikuamulia huwa hawamwezi mwanadamu majini, lakini wakishindwa huwa wanatafuta msaada kwa wanadamu. Ndio hawa wanadamu tunawaita ni wachawi. Na mchawi si mzee, bali mchawi ni mwanadamu yoyote aliyekubali kumsaidia jini amwharibie mwanadamu. Wa annahu kana rijalu min al-insi yaudhuna birijali min al-jinni Wazaduhum rahaqa. Hawa wanadamu ndio wanapatia hawa viumbe waingie ndani ya nyumba wafanye ukorofi kwa kupitia nguvu za mwanadamu. Leo alasiri namsikia Sheikh Barisa akizungumza masala ya nguvu, akazungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu anasema khuliqal insanu dhaifa, alafu akazungumza na ile aya nyingine, inna kaida shaitana kana dhaifa. Simkosoi, lakini namuongezea elimu, zisikilie vizuri hizi aya. Mwenyezi Mungu amesema khuliqal insanu dhaifa, ni image ya mwanadamu ndio dhaifu, sio nguvu zake. Kuna mwanadamu akikasirika nyote hamlali hapo, nyote hamlali, akikasirika hamlali nyote, wakesha na kichwa kwa kuuma. Ni image ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi kujichenji kuwa paka, hawezi kujichenji kuwa popo, hawezi kujichenji kuwa mnyama, hawezi. Na hili mimi nakwambia nishalishuhudia kwa macho yangu. Mmoja katika madhalimu waliokusudia nyumba yangu na familia yangu, nilimshika mwenyewe kwa uwezo wa Mungu na mkono. From paka tu mwanadamu, from paka ametani, from paka tu mwanadamu, wala sikumwambia kitu, wala sijamsema, wala sijazungumza, nimenyamaza tu. Hii ni elimu Mungu amekufundisha. Yaani mwanadamu hawezi kubadilika paka wala hawezi kubadilika popo. Mwanadamu ana nguvu zenyewe, anaweza kuzitoa. Umefahamu? Mimi nishawahi kuwaona hawa madhalimu nikiwa napita, naona mpaka sasa hii mtu anasimama hivi, unatoka popo kwa kichwa chake. Yaani yule jini ambaye kwamba anaitwa tayari, yeye amemfuga ameweka katika kichwa chake, na vile kichwa cha mwanadamu kilivyo, shekli yake kumwangalia hivi, ndio yule mnyama aliombeba. Unafiki ukiangalia kwa shekli upande huu utaona ameketi kama Vidudu Maria, kama paka, kama nini. Akibeba jini huo beba na sura ile shekli yake. Hiyo ni elimu nakupa kwa wale ambao wamekusudia kuwalea hawa majini. Sawa? Kwa hivyo hii asubuhi kuanzia saa 10 mpaka alfajiri, kitu gani kinaendelea? Jini ana uwezo, wakati kuna joto, si nyumbani mnawasha feni. Haya mambo nimeyapitia si mwaka mmoja, si miaka 2, si miaka 6, si miaka 7, mpaka sasa napitia na nitapitia hivyo hivyo polepole, kwa sababu hawatokuacha na wao hawatofaulu. Unanisikia? Kinachoendelea baina ya hii alfalak ya saa 10 na alfajiri, wakikuamulia kufanya uovu, jini ana uwezo wa kuja akaja kwa dari yako akavivia hii feni, badala itoe upepo akatoa baridi, ikawa wakati wa joto wewe ujifunika na blanketi wasikia baridi, na ukizima jasho la kumwagika, kwa sababu atakaoafektike na ile baridi. Na hilo analiweza Mungu amelitaja katika sura Al-Falaq, akasema wa min sharri nafathati. Nafathati vivyo jini anaweza kufanya hivyo, akabadilisha upepo wa kupata wewe raha ya joto ikawa ni baridi ya ugonjwa. Kwanza, ikiwa wewe una imani kubwa kwa Mungu na una nguvu, you are most powerful kushinda yeye, hawezi kuingia ndani ya nyumba, utammaliza kwa sababu una jeshi pia yeye. Kwa hivyo atatumia kitu kinaitwa sahirun, khadimu sahir, wafanyaji kazi wa wachawi, wakiomo paka, akiomo panya, akiwemo huyo aitwa nini, dhafda, huwa mvua aitwa nani, chura. Wanaweza kutumia chura wakati wa alfajiri ni joto, ile chura kalia kwa kwa na hakuna mvua, ikawa ile hali ya mvua wakati wa baridi ukaiona kwa rumu yako, takudhuru. Umefahamu eh? Sawa. Ya tatu, subiri ndugu yangu, usiwe na haraka. Amani zidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.